Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa ni sharti waasi wachukuliwe hatua ikiwa ni pamoja na kufukuzwa. Kalonzo alikuwa akizungumza katika ziara yake Ukambani. Hapo jana waasi wa chama hicho walitakiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ila wakatuma wawakilishi wao. Nico Mbua anaarifu.
Chama cha Wiper kikiongozwa na kinara wake Kalonzo Musyoka kinazidi kutamba maeneo ya Ukambani. Jana viongozi hao walizuru Salama na Sultan Hamud. Kalonzo alichukua fursa hiyo kuwasuta viongozi kwenye chama hicho wanaotaka kukihama chama.
What we have started is a real movement. Na ndio mimi juzi nikamwambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta mchana Machakos, nimekukabidhi hawa kina Regina kwenda na wao. Na hivyo na ile walio wengi tukae timamu.
Seneta wa Machakos Johnson Muthama pia alipata nafasi ya kumrai gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kujiunga rasmi na chama cha Wiper, ila Kalonzo Musyoka akatofautiana naye kwa namna fulani.
Mnataka safari hii Kalonzo akae mbele au akae nyuma? Hapana, nataka muongee wote wasikie. Akae mbele au akae nyuma? Akae mbele au akae nyuma? Na
We would all want to be in one party. In fact, we all want to be in one party if that was possible. Lakini tusije on my trip to create more division than uniting the people. Kwa hivyo ndio nataka tu hiyo, Muthama anaweza kudisagree na mimi, lakini nimempa tu hiyo disagreement.
Ni hapo jana tu chama cha Wiper kupitia kwa kamati ya nidhamu kiliotaka viongozi 7 chamani kufika mbele yake kwa madai ya kujihusisha na vyama vingine, ila viongozi hao wakatuma wawakilishi.
There was an option in the notices that you can come in person or send your representative, but the disciplinary committee has an option upon reviewing of whatever that is their response to then, if they deem it fit, to have these individuals come in person. But
Wiper sasa inapania kuzuru kaunti ya Taita Taveta hadi Mombasa kutafuta uungwaji mkono. Nicholas Wambua, KTN News.